Okay, acha nianzie hapa na naomba mnisikilize kwa makini. Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziiki. Mmenipata? Nitarudia. Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziiki. So naomba after today hiyo isiwe kwenye conversation because hana shares kwenye kampuni. Nimesema kampuni yetu kuna founder anaitwa Arun Nagar, yeye ndio founder, yeye ndio CEO wa kampuni yetu, na investment imefanyiwa na Warner Music na ni Warner Music Global, so wao ndio pia wako na shares kwenye Ziiki, lakini Diamond ni msanii yenye ako chini ya Ziiki. So upande wa Diamond, Diamond akianza career yake alianza na Ziiki. So Ziiki ndio ilikuwa inamsaidia kusambaza mziki wake alipoanza na hizo vitu vingine. So tumekuwa na hiyo uhusiano na Diamond kutoka tangu alianza career yake kwenye industry. So labda ndio watu wanasema huyu ako na share Ziiki, lakini hana share Ziiki. Alafu upande wa Harmonize akilalamika kuhusu WCB, Ziiki tunaiba mapato yake, lakini upande wangu mi naweza uliza Harmonize na pia nishamuuliza, umesema tumeiba pesa zako, hiyo evidence ya kusema tumeiba pesa zako ipo wapi? Because kwenye Ziiki kazi za Wasafi, kazi za Konde Gang, kazi za Kings Music, hakuna mwenye anafanya kazi kampuni anasambaza taarifa za kazi wasanii wengine kwenye lebo lingine. Na hiyo tumeifanya sisi kama wafanyikazi wa Ziiki, pia tumesaini mkataba kwenye kampuni. So siwezi enda kwenye Harmonize nimwambie, oh Hamo, hivi na hivi inafanyika kwenye hii lebo lingine, o Kings Music hivi na hivi inafanyika kwenye lebo lingine. Ndio maana nikasema hizo claims za Harmonize, alikuwa anasema Ziiki na WCB wanaiba hela zake za publishing. Kumbuka kwamba akiwa chini ya WCB, Ziiki ilikuwa inafanya distribution. Ilikuwa inafanya distribution ya kazi.